Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja, kwenye michezo tutakuwa naye Wahabili Mei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mtoto mwenye umri wa miezi 11 aliyekuwa akiishi na wazazi wake mtaa Mji Mwema A mkoani Ruvuma aibwa na watu wasiojulikana. Na katika habari za kimataifa, matokeo ya kwanza ya kura uchaguzi wa rais Marekani yatangazwa.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ziara yake nchini China leo amekutana na ujumbe kutoka kampuni ya Wuhan Guangfu Tangyun Bua Cultural Development, lengo likiwa ni kujadiliana fursa za uwezeshaji. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Ujumbe huo umefika katika ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Westin Shanghai wakiwa na mwenyeji wao Wen Baotan, mkurugenzi mkuu kutoka shirika la China Africa Industrial Cooperation Promotion Center. Kampuni ya Wuhan inayojishughulisha na kukuza na kuboresha utamaduni wa Kichina, uwekezaji katika utalii, uandaaji wa matamasha ya sanaa, utamaduni na ubunifu wa kidijitali umeonyesha nia ya kuwekeza Zanzibar kupitia mradi wa China Africa Cultural Exchange Industrial Park. Mradi huo wenye lengo la kubadilishana tamaduni utakuwa na vituo vya muziki, kazi za mikono, uchoraji, utamaduni wa makabila na utamaduni wa jadi kutoka China. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi amemwahidi Wen Bao kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kutoa ushirikiano kupitia taasisi ya Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Naye Wen Baotan, mkurugenzi mkuu wa shirika la China Africa Industrial Cooperation Promotion Center, amemweleza Rais Dr. Mwinyi utayari wao kutembelea Zanzibar na ujumbe wake mwezi Disemba 2024. Kikao hicho kimehudhuriwa na balozi wa Tanzania nchini China, Khamis Musa Omar, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Salehe Sahad Mohamed, mkurugenzi mkuu taasisi ya Mamlaka ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar ZEEA Juma Burhan na viongozi mbalimbali wa serikali.
Ni taarifa yake Nezia Masinde. Serikali imebainisha kuwa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani imetoa msamaha kwa kodi la ongezeko la thamani VAT kwenye uingizwaji wa vyakula vya mifugo ikiwemo vyakula vya samaki vinavyotambulika kwa HS code 23.09 chini ya uratibu wa utozaji ushuru wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Taarifa inasomwa na Miriam Mlaponi.
Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Jacqueline Ngonyani Msongi aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kupunguza kodi ya uingizaji wa vyakula vya samaki nchini. Amesema vifaa vinavyoagizwa kutoka nje na watu wanaojihusisha na ufugaji wa samaki na kilimo ambavyo kamishna ameridhika kuwa ni kwa matumizi katika sekta ya ufugaji wa samaki vimeondolewa ushuru wa forodha kwa mujibu wa kifungu cha 15A cha sehemu B ya jedwali la 5 ya sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dr. Nchemba amefafanua kuwa serikali inaendelea kuongeza sekta husika ili kuona maeneo ambayo yanastahili kupata ruzuku, na tayari baadhi ya maeneo ya serikali inatoa ruzuku na itaendelea kutoa ruzuku katika maeneo mbalimbali kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha.
Vifaa vinavyoingizwa kutoka nje na watu wanaojihusisha na ufugaji wa samaki na kilimo ambavyo kamishna ameridhika kuwa ni kwa matumizi katika sekta ya ufugaji wa samaki vimeondolewa ushuru wa forodha kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo A cha sehemu B ya jedwali la 5 la sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani imetoa msamaha wa VAT kwenye uingizwaji wa vyakula vya mifugo ikiwemo vyakula vya samaki vinavyotambuliwa na HS kodi 2309 chini ya utaratibu wa utozaji wa ushuru wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ameongeza kuwa serikali inaweka vivutio kwenye uzalishaji wa bidhaa ili kujitosheleza ndani ya nchi na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje, na kuwa itaangalia maeneo ya maboresho katika bajeti ijayo kufanikisha kuongezeka uzalishaji wa ndani.
Shukran sana Miriam Mlaponi na taarifa hiyo.
Mtoto mwenye umri wa miezi 11 aliyekuwa akiishi na wazazi wake mtaa wa Mji Mwema A, kata ya Mji Mwema, halmashauri ya manispaa Songea mkoani Ruvuma ameibwa na watu wasiojulikana waliofika ofisini kwa mama yake kwa ajili ya kupata huduma ya kusuka nywele. Taarifa na mwanahabari wetu Innocent Horomo kutoka Ruvuma.
Akisimulia kuhusu tukio hilo, mama mzazi wa mtoto huyo Gabriela Hinju amesema jana majira ya mchana wateja wawili asiowafahamu walifika kwa nyakati tofauti kwenye ofisi yake kwa ajili ya kupata huduma ya kusuka nywele, na ndipo mteja wa pili kufika alimwomba mtoto amsaidie kumbembeleza, na baadaye alimuaga ya kwamba anaenda dukani kununua mafuta ya nywele.
Akaniuliza una mafuta? Nikamwambia mimi mafuta nayo ya kawaida, mafuta ya nywele mimi sina. Akasema sawa. Wakati huo mimi namsuka yule mwingine, namsuka yule mteja mwingine. Baadaye akasema mtoto anakusumbua, mnyonyeshe. Nikamnyonyesha. Mbadilishe, nikambadilisha. Tena alivaa suruali hiyo hapo. Nikambadilisha, nikachukua suruali nyingine nikamvalisha. Akasema ngoja nimbembeleze, mimi ninavyoenda kuchukua mafuta hapo dukani hapo sio mbali. Maana duka liko hapo juu Voda. Nenda kuchukua pale kwenye duka la Rasta, nenda kukutana na mdogo wangu. Nikasema sawa. Basi akamchukua mtoto anabembeleza huko nje, mimi nammalizia kumsuka huyu. Wakati huo nywele za huyu zimebakia chache tu. Nikammalizia, nikamshonea na uzi. Baadaye yule dada akaniaga, akasema mimi naenda sokoni kwa sababu si walikuja muda tofauti, kwa hiyo ngumu ilikuwa kufahamu. Kumbe lao lilikuwa moja. Basi ndo akatoka. Mimi yule nikajua tu atakuja kwa sababu ameenda tu kufuata nini? Mafuta, atakuja. Nikakaa nasubiri. Nimesubiri tokea saa 7 hiyo, saa 8, saa 9 nikaanza kutafuta. Yaani ndo akili ilipoanza kurejea kutafuta mtoto. Nikaanza kutafuta, tafuta hapa na pale kumtaarifu balozi. Balozi akaniambia niende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe nilivyomuelekeza akaniambia mimi saizi hapa sihusiki. Ila tu kwa ulivyonihadisia naomba tu nenda moja kwa moja kituo cha polisi. Ndio nilipofika Matarawe nikawaelekeza, wakaniambia niende.
Kutokea kwa tukio hilo, wakina mama majirani wa eneo ambapo limetokea tukio wakizungumzia kuhusu tukio hilo wamesema kwa sasa wanahofu kuhusu usalama wa watoto wao na kuiomba serikali na jamii kwa ujumla kukomesha matukio ya namna hiyo.
Kwa kweli hili tukio linatupa hofu mkubwa sana kwamba watoto wetu hawana uhuru wa kucheza muda wote, saa yote, manake mtoto wako anatakiwa uwe nao jirani.
Upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Marco Chiria akizungumza kwa njia ya simu amesema kuwa taarifa za tukio hilo la kuibiwa kwa mtoto huyo wanazo na kwa sasa taratibu za uchunguzi wa tukio hilo zinaendelea.
Lakini tunayo hiyo taarifa, imeshafika kituoni na sasa tunafanya uchunguzi, lakini ikifika mpaka kesho haijapatikana, basi tutaiweka wazi.
Shukrani sana Innocent Horomo kutoka Ruvuma na taarifa hiyo. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kikanda wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika uliolenga kujadili utekelezaji wa mpango wa matumizi bora ya nishati, ambapo zaidi ya wadau 400 wakiwemo mawaziri wanatarajiwa kushiriki. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Mkutano huo utakaofanyika kuanzia Disemba 3 mwaka huu jijini Arusha unatarajiwa kuziwezesha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kujenga uzoefu wa kukuza maarifa katika kupambana na upotevu wa nishati kutokana na kiwango kikubwa cha upotevu kilichopo, kama ambavyo kamishna wa nishati kutoka Wizara ya Nishati Innocent Ruoga anavyoeleza.
Fursa zilizopo katika matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo zitajadiliwa, lakini pia mkutano huu utaenda kubadilishana uzoefu kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi zilizo kusini mwa Afrika kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo wataalamu hao pamoja na viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali watakutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya utekelezaji wa matumizi bora ya nishati. Mkutano huu kama nilivyosema utafanyika Arusha na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na pia Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko.
Kwa upande wake, mwakilishi wa ubalozi wa Irish nchini Tanzania Max Gaina na mwakilishi wa Umoja wa Ulaya Massimiliano Pedretti wamesema wadau hao wapo tayari kuendelea kuisaidia Tanzania na mataifa mengine ya Afrika kwa kuongeza muda wa utekelezaji wa mradi wa matumizi bora ya nishati kutoka miaka 3 ambayo inakwenda ukingoni ili kutanua wigo wa uelewa wa matumizi bora ya nishati.
Miradi mengi ya nishati. Tunasaidia sasa serikali ya Tanzania, Wizara ya Nishati pamoja na UNDP pamoja na Embassy ya Ireland kwa hii mradi ya nishati bora. Commissioner Luoga amesema kila kitu, nimesikia amesema kila kitu. Kwa kuongeza sasa kidogo, nataka kusema tunafurahi sana na hii mradi inaendelea vizuri, inatoa results. Tunafurahi tupo very satisfied.
Naye mwakilishi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Tanzania, Abasi Kitogo, amesema katika mkutano huo moja masuala atakayojadili ni pamoja na mpango mkakati wa miaka 10 wa utekelezaji wa matumizi bora ya nishati.
Tunafurahi sana kwamba tuko na wenzetu hapa wa serikali, Wizara ya Nishati, tuko na kamishna ambaye anamwakilisha katibu mkuu, lakini tuko na wenzetu wa Umoja wa Ulaya na wenzetu wa balozi wa Ireland. Kwa Kiswahili Ireland tumejaribu kutafuta tumeshindwa kidogo, lakini tunafurahi sana na tunatekeleza mradi pamoja na serikali kama kamishna alivyosema, ni mradi wa ku support au kupromote matumizi bora ya nishati.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wakazi mkoani Mwanza wamehimizwa kujitokeza katika hospitali za halmashauri zao kwa ajili ya kupata huduma za matibabu kutoka kwa madaktari wa Rais Dr. Samia, ambapo huduma za matibabu zimeanza kutolewa Novemba 4 hadi 9 mwaka huu. Emmanuel Mashaka na undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika uzinduzi wa huduma za kibingwa na bingwa bobezi awamu ya pili katika hospitali za halmashauri zinazofanywa na madaktari wa Rais Dr. Samia, Katibu Tawala mkoa wa Mwanza Balandya Elikana ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma za matibabu.
Tambua kwamba huduma ambazo zitakazotolewa za kibingwa ni pamoja na huduma ya magonjwa ya wanawake na ukunga, huduma ya magonjwa ya watoto na watoto wachanga, huduma za upasuaji na upasuaji wa mfumo wa mkojo, huduma za magonjwa ya ndani, huduma za kinywa na meno, huduma za upasuaji wa mifupa. Huduma hizi ni muhimu sana katika mustakabali wetu wa sekta ya afya katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tuna siku takriban 5 za huduma hizi.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa huduma za afya za mtoto, mtoto mchanga na vijana kutoka Wizara ya Afya, Dr. Felix Bundala, amesema kuwa tayari madaktari hao wameweza kupita katika mikoa 20 na wamefanikiwa kuwafikia wagonjwa takriban 60,000.
Leo hii tuna wiki ya 7 sasa tangu zoezi lianze. Ni zoezi ambalo litachukua muda wa wiki 9. Lilianza tarehe 16 Septemba.
Nao baadhi ya madaktari wameeleza namna watakavyotoa huduma, huku wakiwasisitiza wananchi kujitokeza kupata huduma hizo.
Kambi hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi naelekea Buchosa na naomba wananchi wa Buchosa watarajie kupata huduma za kibingwa na kibingwa bobezi, kwa sababu tunaenda seti ya madaktari 6 na muuguzi mbobezi mmoja. Kuna huduma zitatolewa pale kama za madaktari bingwa wa kina mama wajawazito na wazazi, madaktari bingwa wa upasuaji, kuna huduma za watoto na watoto wachanga za kibingwa zitatolewa pia.
TVE Habari imezungumza na baadhi ya wakazi mkoani Mwanza, ambapo wameishukuru serikali kwa kuwasambaza madaktari hao katika hospitali za wilaya, kwani itawasaidia kuwapunguzia gharama za usafiri na matibabu.
Serikali kwa kutuletea madaktari ambao watasaidia watoto wetu na wazee wetu, hata sisi pia wametupunguzia gharama za kutoka hapa kwenda Butimba, Bugando na pia kwenda hata hospitali zingine hizi za nani private, wametusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Ombi langu mimi hapa, naomba waongezee hao madaktari ili watu wawe wakifika mahospitalini wanatibiwa kwa haraka.
Asante sana Emmanuel Mashaka na taarifa hiyo.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imebainisha kuwa imepata mafanikio katika kudhibiti wimbi la tembo waharibifu waliokuwa wakivamia makazi ya watu katika kijiji cha Mkiwa, kata ya Mkiwa, wilaya Ikungi, mkoani Singida. Recho Chacha ana undani wa taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Miriam Mlaponi.
Afisa habari wa TAWA Beatus Maganja amesema kuwa juhudi za kuzuia madhara yanayosababishwa na tembo zimeimarishwa kwa kuanzisha kambi maalum katika eneo hilo ambapo askari wa TAWA wameweka mikakati thabiti na kutumia mbinu mpya. Amesema miongoni mwa mbinu hizo ni matumizi ya ndege nyuki kubwa inayotumika kwa ajili ya kuswaga tembo kwa njia salama kwa kuwanyunyuzia maji ya pilipili ambayo imekuwa na matokeo chanya. Maganja ameongeza kuwa hatua hiyo imelenga kuhakikisha wananchi wa Mkiwa wanaishi kwa amani bila kuhatarisha usalama wa tembo na uhifadhi wa wanyamapori kwa ujumla.
Tumejipanga, tunavyo vifaa vya kutosha. Tuna timu kubwa ya askari ambao ni zaidi ya 20 wako hapa wakiwa na magari pamoja na vitendea kazi zikiwemo teknolojia za ndege nyuki ambazo zitafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba zinafukuza hawa wanyama katika eneo hili. Tunachokihitaji kwa wananchi, kwanza waondoe wasiwasi, kwa maana askari wako hapa. TAWA tumeweka kambi, tuko timamu kwa ajili ya kuhakikishia usalama. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao ili tuweze kuifanya kazi hii ipasavyo.
Wananchi wa kijiji cha Mkiwa wakiwa na diwani wao Stefan Petro wameshukuru serikali kupitia TAWA kwa kuweka kambi katika eneo hilo ili kuwadhibiti tembo ambao wamekuwa kero. Kijiji cha Mkiwa kata ya Ikungi kimekuwa kikiathiriwa na changamoto hiyo kutokana na kuwa jirani na mapori ya akiba ya Muhesi na Rungwa.
Naogopa sana pilipili, yani wakimwagiwa pilipili inawawasha then wanaondoka, tofauti na unaweza ukatumia njia nyingine kama mabomu. Mabomu wanaweza wakasikiliza, kuna wale tembo wengine ambao wameshakuwa sugu.
Kwa tunahamasisha jamii wahakikishe wanakuwa na mpango wa matumizi ya ardhi na kuzingatia kwa kuepuka kufanya shughuli zao kwenye shoroba. Lakini athari zimeendelea kuwa kubwa kwa sababu wananchi wamekuwa wakipatiwa elimu lakini wamekuwa hawazingatii yale ambayo wanasisitizwa kuweza kuyafanya.
Sina shaka kwa sasa toka wamekuja hapa wamekuwa ambaye na makazi yetu. Kwa jinsi hii basi niseme ni shukrani sana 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 zaidi ya sana, kwa sababu ilikuwa kila uchao wanyama wanavunja nyumba za watu na kuchukua chakula kilichopo mle ndani, hatimaye kuharibia.
Shukrani sana Recho Chacha na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Miriam Mlaponi. Baadhi ya vijana wanaojishughulisha na kilimo cha uchakataji wa mazao mkoani Arusha wamepatiwa vifaa na mafunzo ya kilimo, biashara pamoja na usindikaji mazao kupitia shindano la kuandaa mpango wa biashara lililoandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji Mvi wa Arusha. Hazra Omari ametuandalia taarifa.
Wakizungumza wakati wa zoezi la kukabidhiwa vifaa hivyo kwa washindi wa shindano hilo lililoambatana na mafunzo ya mbinu za kilimo endelevu, ufugaji na usindikaji wa mazao, baadhi ya vijana wamesema pamoja na manufaa hayo, mpango huo umehamasisha kushiriki kilimo kwa njia zinazozingatia suala la utunzaji wa mazingira.
Baada ya kushinda, tumepatiwa vifaa mbalimbali na mashine ambazo zitaenda kuongeza uzalishaji wa hizi bidhaa ambazo tunazalisha, lakini pia tutapunguza upotevu mkubwa wa mazao haya ya horticulture ambayo huwa yanakuwa yanaharibika, lakini pia kunakuwa na upotevu mwingi kipindi yakiwa mengi.
Wametupa fursa nzuri sana ya kuweza kuchanganyika na vijana tofauti na yani kutoka kijijini kuingia mjini. Nimejifunza pia kwa vijana wenzangu. Wakati tunakaa pale kwenye masomo, kuna mambo mengi tumeshirikishana pale ambaye nikirudi kule naweza nikaanza kufanya.
Damian Sulumo ni afisa mipango kutoka mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, Mvi wa Arusha, pamoja na wadau wengine wa kilimo waliofanikisha shindano hilo, wamesema matamanio yao ni kuona vijana wanajiingiza kwa wingi kwenye kilimo.
Na wafanyabiashara ambao tumewajengea uwezo katika mradi wetu wa kilimo endelevu, na hawa vijana wanafanya shughuli za kuchakata bidhaa mbalimbali zikiwepo chakula pamoja na viuatilifu na mbolea za kiikolojia. Na hawa tumewapatia vifaa hivyo, mashine, na hizi mashine zitawasaidia kuchakata. Lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha tunawahamasisha watu waendelee kuzalisha kwa kutumia kilimo endelevu.
Swala zima la mifumo endelevu ya chakula, haachwi mtu nyuma, haachwi mtu nyuma. Mkulima ana mbinu za kiikolojia, lakini hatuishii hapo kwamba Ni namna gani sasa hiki chakula kinasafirishwaje, kinatufikiaje sisi walaji tuweze kupata kweli chakula kilicho safi na salama.
Kwa upande wake, afisa kilimo mshauri mkoa wa Arusha Rose Masawe amesema serikali itaendelea kutoa mikopo kwa wanawake na vijana ili kuongeza tija ya uzalishaji mali.
Na sisi tuko hapa kwa ajili ya hilo, na zaidi sana kuwahimiza na kuwa capacitate wale vijana ambao ni wajasiriamali wadogo na wakubwa kwa kuwapa mikopo mbalimbali midogo na ya kati ili waweze kuendeleza biashara zao.
Vijana hao walioshindana.
Shukran sana Hazra Umar na taarifa hiyo kutoka Arusha. Baraza la madiwani wa halmashauri ya Shinyanga limesikitishwa na kitendo cha management ya halmashauri hiyo kuto kutekeleza agizo lililotolewa na baraza hilo la kufuatilia kampuni za uchimbaji wa madini zilizoingia mikataba na wenye vitalu sanjari na kuhakiki kama zinalipa CSR ikiwa ni pamoja na ushuru wa huduma. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Kitendo cha menejimenti ya halmashauri hiyo kutotekeleza maagizo ya baraza hilo kimetokana na hoja yatokanayo na taarifa ya kikao kilichopita ambapo baraza hilo liliagiza ufuatiliaji wa kampuni za uchimbaji wa madini. Madiwani wa halmashauri hiyo wametaka kujua kumekuwa na shida gani inayosababisha kushindwa kuorodheshwa kwa makampuni hayo, hali inayopelekea halmashauri hiyo kuwa chini kimapato.
Angalia hili agizo lilivyoandikwa na utekelezaji wake hauendani kiuhalisia, kwa sababu sisi tuliagiza management ifuatilie kampuni zilizoingia mikataba na wenye vitalu kuhakiki zinalipa CCR pamoja na ushuru wa huduma, lakini hapa utekelezaji wake kampuni moja ndiyo imelipa, kitu ambacho hakiwezekani. Ukumbuke kuna kipindi tulifika kule, lakini fedha nyingi tulikusanya. Sasa sijui walimfuatilia huyu huyu mmoja na ndiye amelipa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na maagizo tukiagiza hayatekelezwi. Mimi nilitaka tu leo nijue ni shida gani ambayo imesababisha kutokwenda kuorodhesha makampuni mengine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ukifika Mwakitolyo yako makampuni mengi, wako wa China wanafanya kazi usiku na mchana, lakini tunaiona kampuni moja ya Zembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna uwezekano, ikiwezekana hata kamati ya fedha iende hata siku mbili tatu kwenda kuangalia haya makampuni na kuyabaini, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kufanya hivyo kampuni hizi ziko nyingi, lakini tunaagiza kila siku, hakuna kinachoendelea.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Matthew Kayanda amekiri kutokuleta taarifa kuhusiana na kampuni hizo na kuahidi kuwa taarifa hizo atazileta zikiwa kamili katika kikao kijacho.
Bahati mbaya ile orodha hapa hatuna mwenyekiti, lakini makampuni yote ambayo yako kule tuliweza kukutana nayo. Labda kama utaweza ukaridhia kwenye kikao kijacho tukaileta ile orodha, lakini tulikutana nao na hawa Zembi ndio ambao wameshatoa milioni 35, lakini wale wengine ambao hawajatoa tunaendelea kuwafuatilia ili waweze kutoa ile fedha ambayo wanastahili kulipa kwa halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hasa mpaka mkajenga hoja ya kuwa na mashaka kwamba hayo makampuni kwa nini hayalipi CSR. Hasa likarudi kampuni hilo hilo ambalo limelipa milioni 35 bila kuwa na orodha ya makampuni mengine. Lakini makampuni kaimu mkurugenzi, ya uchimbaji hayako Mwakitolyo tu. Kule Mwenge kuna kampuni. Makampuni yapo yanafanya hizo shughuli. Na yenyewe mtakiwa kukutana nayo kwa sababu umesema mlienda Mwakitolyo tu. Mtakuwa muende maeneo yote ili sasa kuonyesha kwamba sura ya halmashauri ikoje na tunastahili kulipwa nini kwa kiwango gani walichozalisha. Na tuseme sasa ili agizo liendelee, si ndio?
Ripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Wanafunzi 64 wa kike wanaosoma katika shule ya sekondari TPC iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wameondokana na adha ya kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 15 kwenda shule na kurudi kila siku baada ya kujengewa bweni la kisasa. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro ametuandalia taarifa.
Bweni hilo lililogharimu zaidi ya shilingi milioni 147 limejengwa kwa ushirikiano kati ya shirika lisilo la kiserikali la FTK kitengo cha uwajibikaji kwa jamii cha kiwanda cha sukari cha TPC na wadau wengine.
Akikabidhi bweni hilo kwa niaba ya shirika la FTK, msimamizi wake Bwana Lazaro Urio amesema kuwa mradi huo ni sehemu ya juhudi za shirika hilo katika kuboresha huduma za jamii hasa katika sekta za elimu na afya.
Tumiwa na watoto wanaotoka maeneo ya kule Katanini, na walikuwa wanakuja huku kwa ajili ya kujipatia elimu, lakini ilikuwa ni mbali sana na walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, hivyo walilazimika kutembea mwendo mrefu, na hususan watoto walikuwa wanajikuta wapo katika mazingira hatarishi sana. Kwa hiyo baadaye tulijenga shule kwa kushirikiana na serikali, tulijenga madarasa 4, tukajenga matundu ya vyoo ya vijana wa kiume na wa kike, na baadaye jiko pia. Lakini bado haikutosheleza, bado watoto wengi wakiwa tunakuta kwenye barabara wanatembea, wanaelekea maeneo ya shule na kurudi jioni. Na
Wanafunzi wa kike waliokuwepo shuleni walieleza jinsi bweni hilo lilivyowasaidia kuondokana na vishawishi vya kutoroka shuleni na pia kuwa na muda mzuri wa kujifunza, ambapo wamesema kuwa awali walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka nyumbani ulikuwa ni kikwazo kikubwa hasa kwa wanafunzi wa kike, na mara nyingi walilazimika kutoroka shuleni, na kwamba kwa sasa wanaweza kusoma na kuishi shuleni hapo kwa amani.
Nyumbani mpaka hapa ni kama kilomita 5 au 10 hivi. Kwa hiyo inakuwa inanipelekea changamoto, nakuta nachelewa darasani, napoteza vipindi, na nipelekea mimi performance yangu inashuka.
Huyo umetusaidia sana sisi watoto wa kike, tunatembea umbali mrefu kutoka shuleni hadi nyumbani au kutoka nyumbani hadi shuleni, ni takribani kilomita 12, ambapo katika barabara kuna vishawishi vingi.
Upande wake mwenyekiti wa bodi ya FTK Bwana Jafari Ali amesema shirika hilo linatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kila mwaka kusaidia huduma za jamii katika wilaya za Moshi, Hai na Simanjiro ambazo zote zinatolewa na kiwanda cha sukari cha TPC, ambayo ni matokeo chanya ya mradi katika kuboresha elimu, afya na miundombinu kwa kushirikiana na jamii katika kukuza maendeleo ya vijana.
Kwa tukitenga bajeti ya milioni 400 kwa mwaka, lakini imekuwa ikinufaisha watoto wanaotoka kwenye familia zisizojiweza.
Ya kujenga bweni la kisasa ni mfano mzuri wa ushirikiano wa jamii na sekta binafsi katika kuboresha mazingira ya elimu hasa kwa watoto wa kike katika maeneo ya vijijini. Bweni hilo linatarajiwa kuongeza ufaulu na kupunguza vikwazo vya kijinsia na kuwezesha wanafunzi wa kike kufikia malengo yao ya elimu bila kuathiriwa na changamoto za kijamii.
Asante sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Mpango wa mkakati wa maboresho ya hospitali ya rufaa ya Amana iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam imezidi kupata mwitikio baada ya kupokea msaada wa shilingi milioni 10 zilizotolewa na Bank of Africa BOA. Rachel Chacha ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa studio na Nezia Masinde.
Mpango huo wa Rafiki wa Amana unalenga kukusanya fedha za ukarabati, upanuzi na upatikanaji wa vifaa tiba vya kisasa kwenye wodi ya mama na mtoto katika hospitali hiyo ambayo inatoa huduma muhimu za afya kwa wakazi wa maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Hafla ya kukabidhiana msaada huo imefanyika katika hospitali hiyo kati ya mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano wa BOA Nandi Mwiyombela na mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Bryceson Kiwelu na kushuhudiwa na maafisa wa pande hizo mbili.
Sisi kama benki katika kutoa mchango huu ni namna ambayo tunajua namna gani tunaweza tukaweza kusaidia katika huduma nzima za afya ya hasa kumwezesha mama na mtoto. Na ukiweza kulinda afya yako leo, kila siku tunaambiwa mle vizuri, fanya mazoezi. Maana yake ukiweza kuweza kumwezesha mama na mtoto leo hii, maana yake kesho yake pia itakuwa njema zaidi. Na kesho yake ikiwa njema zaidi, maana yake ni kwamba hata nguvu kazi ya nchi, rasilimali watu inakuwa inajengwa kutokana na afya bora.
Fedha zilizokabidhiwa ni ahadi iliyotolewa na benki hiyo wakati wa hafla ya hisani iliyoandaliwa na hospitali kwa ajili ya kukusanya fedha za ukarabati wa majengo ya hospitali hiyo iliyojengwa miaka ya 70 iliyopita, na kutokana na ongezeko la wagonjwa inahitaji upanuzi na majengo mapya.
Sasa hivi tunavyozungumza hivi siku ya leo tayari Nest 360 wameshaingia mkataba na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza ahadi yao ya kujenga ghorofa moja kwenye jengo la mama na mtoto. Na leo umeona BOA wamekuja kusema nasi tuko tayari kutoa milioni 10 yetu tuliyoahidi kuhakikisha kwamba shughuli ile ambayo imekusudiwa kufanyika inafanyika kwa wakati na kwa ukamilifu.
Asante sana Rachel Chacha na taarifa hiyo ambayo inasomwa hapa studio na Nezia Masinde.
Mtazamaji, ni kukaribisha sasa tutazame taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Viongozi wa vyama vya siasa mkoani Katavi wamewataka maafisa wa kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha wanatenda haki kwa vyama vyote hasa kipindi hiki cha uchaguzi, huku wakiomba kufika haraka kwenye tukio wakati wanapopewa taarifa za viashiria vya rushwa. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Ni mafunzo ambayo yamehusisha viongozi wa vyama vya siasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Kubwa zaidi ambalo viongozi hao wameliomba kwa maafisa wa TAKUKURU ni kuwataka kutenda haki kwa vyama vyote katika mchakato mzima wa uchaguzi.
Lakini nitaka niwaambie TAKUKURU jambo moja. Chanzo cha kuvunjika kwa kufanya kampeni za kistaarabu, sababu kuu mojawapo ni kupuuza au kutoyafanyia kazi malalamiko au hoja zinazoletwa na watu wa upande mwingine. Mfano, sisi Chadema mara nyingi sana tumekuwa tukitoa taarifa, hususan zile siku chache kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe kupiga kura. Tunaweza tukaleta taarifa kwamba bwana, kuna tukio fulani, dalili au viashiria vya ugawaji wa rushwa eneo fulani, sehemu fulani, muda fulani. TAKUKURU mmekuwa mfanyii kazi.
Na sisi tuwaombe pia PCCB, muwe huru, timizeni wajibu wenu, mtende haki kwa vyama vyote. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, na naona hali ya viongozi wenzangu kuwa tayari kushiriki kwenye uchaguzi huu bila kuwa na magomvi yoyote, bila kuwa na movement zozote mbaya ambazo zitaathiri amani na utulivu wa mkoa wetu wa Katavi na wilaya zetu zote kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka viongozi hao kudumisha amani, upendo na mshikamano kipindi chote cha uchaguzi, huku kaimu mkuu wa TAKUKURU akiahidi kuyafanyia kazi maoni yote yaliyotolewa na kuwasisitiza kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Mimi nataka kuhakikishia tu kwamba haki itatendeka, kanuni, sheria na taratibu zitafuatwa. Tumeendelea kuwahimiza wasimamizi wetu wa uchaguzi kulifanya hilo, lakini niwaombe kwa upande wenu kuimarisha amani, kuimarisha usalama, kuimarisha mshikamano, kuimarisha mawasiliano zaidi. Kama kuna jambo lolote halijaeleweka au linaonekana labda linahisiwa haliendi vizuri, wasimamizi wa uchaguzi wapo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wapo, lakini na sisi viongozi tupo pia kwa masuala yale ambayo yatakuwa yanatuhusu sisi kama viongozi moja kwa moja.
Umeona? Sheria zile zipo. Umeona?
Ripoti kutoka hapa ofisi za mkuu wa mkoa wa Katavi ambapo mafunzo haya yamefanyika. Mimi ni Neema Huseni wa TVE.
Shukrani sana Neema Hussein na taarifa hiyo. Wakati katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla akiwataka wanachama wa chama hicho kuwa pamoja na kuacha makundi yatokanayo na kura za maoni, wananchi wa mtaa wa Kibungumo wilayani Kigamboni wamekiomba chama hicho kuingilia kati uchaguzi wao wa kura za maoni. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wananchi hao wamesema mgombea aliyepitishwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo hawana imani naye, hivyo wameuomba uongozi wa chama hicho kuwasaidia. Aidha, wamesema kuwa mgombea huyo ameshawahi kushika nafasi hiyo kupitia vyama tofauti na kwamba yapo mambo mengi ameyafanya ambayo hawaridhishwi nayo, ikiwemo uuzaji wa viwanja na mashamba ya kijiji.
Sasa uchaguzi wa mwaka huu kwa kweli haukutendeka kihaki kwa Bwana Yusuf Tindwa. Tumeahidiwa mashamba yetu yameuzwa ya wanakijiji, na tulichoahidiwa tofauti na yale aliyoahidi. Kwa sababu tumedhulumiwa. Kama tumedhulumiwa, kiongozi huyu sisi hatumtaki, tumedanganywa. Lakini wanakijiji wote wanasikitika, wanasikitikia pembeni. Mimi swala la kusikitikia pembeni lile mimi silitaki, leo ndo nalitoa bayana.
Ametuuzia mpaka shamba letu la kijiji, wakati wenyewe hatujui. Anzia sasa hivi huyo Tindwa, kama Tindwa serikali mnampenda, mnampenda nyinyi, kwa sababu si tunapigwa sisi huku chini, nyinyi juu mnajua. Lakini kama mngejua na sisi watu wa chini huku tunapigwa, msingemkubali Tindwa ili tumpate mwingine, labda naweza akatuongoza, lakini si Tindwa. Pili, kula tuliyompigia hatukumpigia yeye. Ile kula amefanya kama kanyang'anya kwa wenzie kwa hela yake. Sasa hela kashapata, sasa hivi atulie nyumbani, waje wenzie wale woo.
Kama kudhulumu katudhulumu sana.
Katika mkutano uliofanyika wilayani Kinondoni, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa na mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amekitaja chama hicho kama taasisi kubwa yenye wataalamu wa kada mbalimbali, ambapo amewasisitiza kuwa moja na kuepuka makundi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, huku akisisitiza amani na utulivu.
Kwa hiyo sisi tunauchukulia uchaguzi huu ni muhimu sana, na nyie mlioteuliwa mkaonyeshe taswira nzuri, mmeaminiwa, mkakisaidie Chama cha Mapinduzi. Pale mtakaposhinda, muungane na madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo. Amani na utulivu, usalama tulionao, mbali ya vyombo vya dola, wenye viti wa mitaa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, ni watu wanaofanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha amani na utulivu ipo katika nchi yetu.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo vyama mbalimbali vinaendelea na mchakato wa kuwapata wagombea wake.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.